Compliment to my team for their cohesion after 2 weeks of pre-season, integration of new guys. I saw a team that wanted to play for each other, defending all together, attacking all together. So that's a good basic fundament to continue the season. If you look at the game, I think all the dangerous chances were from our side. Namungo had only some shots from a distance or from at least at 15 or more. So I think we dominated the game all over 90 minutes. It's not about individuals, it's about the team. And if we can keep the team together for a full season, I think we can achieve great things this season.
Hapana, sitaki mambo ya sikize mingi. Kile mwanaume yule anakubali kushindwa, na ukikubali kushindwa ndio unaenda kukaa unaangalia wapi nilipokosea. Ukishaanza sababu nyingi, uchovu na nini, hiyo inakuwa sio sahihi. Nakubali kama tulikuwa na upungufu na hao wachezaji unakwambia, ila mimi nawapatia rendezvous kwenye ligi, tutakutana tena. Haijaanza, nafikiri tuna wiki ya kujitayarisha kwenye ligi. Ligi ndio itatusaidia kujitayarisha kwenye maji ya kimataifa. Kwanza tuanze na ligi. Kwenye draw ya CAF itakuwa kidogo kikosi kitakuwa kilishaungana. Na nafikiri ulitazama mechi ya timu ambayo ilicheza Sumbawanga na hii ni kama karibu tofauti. Kuna wachezaji baadhi ya wengi waliingia. Kwa hiyo hii wiki mbili. Kwa hiyo tunaenda kutumika kwa ule muunganiko wa timu. Naamini ule muda wa mechi ya kimataifa itakuja tayari kikosi kitakuwa kilishaungana.